Tukizungumzia mahaba, mahaba ni kitu kizito sana, ingawa ni neno lina harufu mbili peke yake, ni he na be peke yake, hub, lakini ni harufu mbili nzito sana. Ni mmoja katika shuara akasema, alhubbu sa'bun fala ta'bath biqailihi farubbama qatalatka alha'u walba'u. Asema mahaba ni mazito, mtu akija kukwambia anapenda usimfanyie istihzai. Farubama qatalatka alha'u walba'u, zinaweza kukuua. Ni harufu mbili tu, lakini namna zilivyokuwa nzito zinaweza kukuua na kukumaliza. Wangapi kwani tumesikia wamekufa kwa ajili ya mahaba? Kuna kitabu kizima kimetungwa, Maswari'ul Ushaq, watu waliokufa kwa ajili ya mahaba. Maswari'ul Ushaq, kitabu kizima kimetungwa. Bali Al-Imam Al-Busiri katika kasida yake maarufu Burda asema, ya laimi fil hawa al-udhri ma'dhiratan minni ilayka walau ansafta lam talumi. Ya laimi, ewe mwenye kunilaumu katika nini? Fil hawa al-udhri, katika mahaba. Udhri ni mahaba yanayonasibishwa na Bani Udhra. Bani Udhra ni kabila ambalo kwamba maarufu liko pande za Yemen, linajulikana katika mahaba, likipenda linapenda kufa, likipenda linapenda kisawasawa kiundani mpaka daraja ya kufa. Naam, kwa hivyo kuna mahaba ambayo kwamba ya kufikisha daraja ya kufa, lakini swali linakuja, unakufa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu na Mtume ama kwa ajili ya Laila na Salma? Hapa sasa ndo tofauti. Kuna mahabbatu akhyarin na kuna mahabbatu aghyar. Kuna mahaba ya wema na kuna mahaba ya waovu. Kuna wale ambao kwamba wanakufa kwa ajili ya wale, na kuna wale ambao kwamba wanakufa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na kuna kitu kinaitwa shuhadaul mahabba, kipo katika dini, yani katika daraja za mashahidi kuna mashahidi wanajulikana kama shuhadaul mahabba, mashahidi wa mahabba. Yani kama vile kuna shahidi wa kufa vitani, kuna na shahidi wa nini? Mashahidi wa mahaba. Na imekuja katika hadithi ambayo kwamba Sheikh la mashekhe zetu Al-Hafidh Ahmad bin Siddiq Al-Ghumari ametungia kitabu kizima Dar'u Ad-Du'f fi hadithi man ashika fa'af. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam asema, man ashika fa'affa famata dakhala aljanna. Mtume asema man ashika, atakayependa, fa'affa, akajizuia, akajipamba na sifa ya ifa, sifanye madhambi, famata, kisha akafa kwa athari ya yale mapenzi, dakhala aljanna, ataingia peponi. Shahidi wa mahaba huyo. Na katika shuhadaul mahabba ni Sayyidina Abu Bakr radhiyallahu anhu. Anataja Ibn al-Jawzi katika Sifatu Safwa kutoka kwa Abdullah ibn Umar, asema kilichomuua Sayyidina Abu Bakr ni nini? Ni mahaba, mapenzi yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada Mtume kufariki, asema Ibn Umar, Sayyidina Bakar akawa anakwisha polepole, anamalizika mpaka akafariki, kutokana na athari ya mahaba aliyokuwa nayo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo mahaba yanaua, ni mazito, mahaba yanaliza. Ndio sikia pale mtu analia kwa sababu kipenzi kimemuondokea ama kipenzi kimesafiri. Yule mmoja asema, ma kuntu adri qabla azzata malbuka wala mujiati alqalbi hatta tawallati, nilikuwa sijui kulia mimi kabla ya Azza kuniondokea. Nilikuwa nikisikia tu watu walia, watu walalamika, wasikia maumivu ya moyo, lakini nilikuwa siyajui yote. Hata tawallati, alipoondoka Azza ndo nilijua kuna kulia. Naam, kwa hivyo watu walikuwa wakilia, watu walikufa, watu walifika daraja ya kuitwa wandazimu. Sote tunajua Majnunu Laila, tunamsikia sana Qais aliyejulikana kama Majnunu Laila, mwandazimu wa Laila. Alomtia wazimu nani? Ni Laila. Mpaka inafika daraja akipita kwa kina Laila anabusu ukuta. Watu wanamshangaa, shekhe, vipi mbona unabusu ukuta? Asema, wama hubbu diyari shaghafna qalbi walakin hubbu man sakana diyara. Sijapenda ukuta jamani, mimi nampenda yule anaishi ndani yule. Mkiniona nabusu ukuta si kwa ajili ya ukuta, sina mahaba na ukuta mimi, walakin hubbu man sakana ad-diyara.
Siku moja amekaa Kais mbali, amekaa na watu wanazungumza, mara anapita mbwa, aonekana Kais atabasamu, ana furaha. Shekhe, una nini? Asema hadha alkalbu min hayyi Laila, mbwa huyu wa mtaa wa kina Leila kule. Yani alivyopenda mpaka akawa anajua mpaka mbwa wa mtaa wao. Na ni mahaba nani? Laila. Ni mwanadamu, ni shahwa tu ya kimwili ya duniani. Inasemekana atakumoa hakumoa. Lakini angalia daraja aliyofika mpaka kawa mwandazimu. Kwa hivyo ikiwa kuna watu walikuwa wandazimu kwa Laila, na vile vile kuna wale ambao kwamba wamekuwa wandazimu kwa mahaba ya Mwenyezi Mungu na mahaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama hiya ya fata bil amiriya, kama anavyosema al-Imam al-Haddad. Naam, kuna wenye kumpenda Laila al-Amiriya mpaka wakafanya wazimu, wakalia, wakabusu ukuta. Na kuna wale wanaompenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakafika huko, lakini mahaba yao ni katika nini? Kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndio yule mmoja mshairi wa Kisudani katika kueleza mahaba na uzito wake akasema, ayadha alqalbu la tahzan fadhaka alhubbu infection. Ayadha alqalbu, ewe moyo, la tahzan, usihuzunike, fadhaka alhubbu, mahaba hayo infection, falan tujdi aqaqirun walan tushfika injection. Usiende kutafuta tembe wala sindano, hazitokufaa hizo. Dawa ya mahaba ni kumpata mahbubi. Fakam min aqilin fatinin madha fi alhubbi direction fala tandam ala ma fataka faqad akhta'ta selection. فبعض الناس إن هجروا يظل ويبقى connection وبعض الناس إن هجروا فلا حزن ولا tension. Kwa hivyo mahaba ni infection, mahaba yanaliza, mahaba yanaua. Mara nyingi tukizungumzia mahaba watu tushangaa wasema, shekhe gani huyu anazungumzia mahaba na nini, yahusiana nini mahaba na dini na ushekhe? Kwani mashekhe hawafai kupenda? Mahaba ni kitu haramu katika dini? La wallah, bali hakuna watu waliopiga mifano mikubwa katika mahaba kama hao maulama, bali masahaba, bali Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Akijifakhiri Mtume sallallahu alayhi wasallam akiulizwa, man ahabbu nasi ilaik ya Rasulullah, nani wampenda zaidi mbele ya masahaba? Mtume asema Aisha. Anadhihirisha mahaba yake kwa mke wake mbele za watu, bali inafika hadi yuko katika sakarati maut, asema nakhafifishiwa mimi ule uzito wa sakarati maut kwa kuwa ubavuni mwa Aisha. Kuna mahaba zaidi ya hayo? Ule uzito wa sakarati maut wakhafifishiwa kwa nini? Kwa sababu yuko ubavuni mwa mke wake Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha. Toka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, nenda kwa masahaba zake Al-Karrar Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa karramallahu wajha. Saidina Ali safari moja ameingia nyumbani kwake, anamwona Sayyidatuna Fatima apiga mswaki, amwambia hadhaiti ya uda al-araki bithagriha ama khifta ya uda al-araki araka law kunta min ahli al-qitali qataltuk ma faza minni ya siwaku siwaka. Amwambia hadhaiti ya uda al-araki bithagriha, mpata kufika katika kanwa lake ewe mswaki. Ana wivu, yani daraja ya mahaba aliyokuwa nayo kwa Sayyidatina Fatima mpaka ana wivu na mswaki. Sasa sipige mswaki, amwambia upata uweza kufika katika kanwa lake. Hadhaiti ya uda al-araki bithagriha ama khifta ya uda al-araki araka, hukuogopa nikuone mimi wayafanya mbele yangu? Alafu amwambia lau kunta min ahli alqitali qataltuk, ungekuwa ni katika watu wa vita ningekuua mimi. Na baadhi si katika watu wa vita. Amwambia mafaza minni ya siwaku siwaka, hakuna alionishinda isipokuwa ni wewe. Sina namna kwako. Angalia wivu wake, ghera yake aliyokuwa nayo kwa Sayyidatuna Fatima, mahaba ya daraja ya juu aliyokuwa nayo makubwa zaidi.